Nafikiri tutakuwa na magrupu matatu. Grupu ya kwanza linasafiri leo, nafikiri tutakuwa kama wachezaji 10 na tusipungua 19. Lakini kuna wengine ambao visa imechelewa na baada ya siku mbili wataungana na sisi, na kuna wengine ambao wako national team na wenyewe nafikiri baada ya mashindano na wao wataungana na sisi. Kwa hiyo tutatangulia na wachezaji wasiopungua takriban 19 na wengine watajoin na sisi.
Kutokana na sajili mbalimbali zilizofanyika kwenye ligi yetu ya NBC na nyie Simba mmefanya usajili, unaona ligi inayokuja inakwenda kuwaje na nini hatma ya usajili wenu kwenye michuano ya kimataifa?
Naweza kusema kwamba ligi itakuwa ngumu. Ukiangalia msimu ilikuwa ni ngumu, lakini msimu unaokuja utakuwa ni mgumu zaidi kwa sababu tayari watu washaona ugumu wa ligi. Kwa hiyo sisi usajili wetu tumezingatia yale ambayo tulikuwa tunayahitaji kwenye nafasi zetu. Kwa hiyo mimi nafikiri kwanza nawapongeza viongozi, wameweza kutimiza yale ambayo sisi tumeyahitaji kwenye kila nafasi ambayo tulikuwa tunahitaji, tumeweza kumpata kila mtu ambaye tulimhitaji. Kwa hiyo nafikiri usajili wetu sisi umekwenda vizuri.
Bado wachezaji wangapi ambao uliwahitaji katika nafasi mbalimbali hawajafika katika klabu ya Simba na kutambulishwa rasmi?
Nafikiri wachezaji wote wamekamilika kwenye usajili. Labda tu ni katika swala la kujoin katika pre-season ndio tutajoin kwa mafungu, lakini katika wachezaji ambao wote waliohitajika nafikiri wote wamesajiliwa.
Kwamba sajili hakuna.
Kwa hiyo sajili sasa hivi zimekwisha.
Kwetu sisi international usajili wa kimataifa tumemaliza. Kwa hiyo sasa hivi nafikiri labda kama kutakuwa na usajili ndogo ndogo ni za ndani, lakini 99% tumemaliza usajili.
Kwa wale kina Manzoki wale si sehemu ya klabu.
Nafikiri mtatangaziwa na mtaanza kuona moja moja, lakini watu wote ambao waliosajiliwa ni kwa ajili ya matakwa ya benchi la ufundi.
Mwalimu, wachezaji ambao wameitwa CHAN tumeona hatujaona kwa sababu wamebaki kutokana na michuano. Wale wengine ambao hatujaona hapa ndio bye bye Simba.
Wengine kama nani, kwa sababu naona wote nafikiri Muhiru ana matatizo kidogo na masuala yake anajadiliana na viongozi.
Hatujamuona.
Nafikiri baada ya siku mbili tutapata mustakabali wake ni wapi anaelekea au bado anaendelea kuwepo na sisi.